Naam, karibu mtazamaji, hujambo? Ni makala uyapendayo ya Elewa Sheria yanayokujia kila siku ya Jumanne tukijielimisha kuhusu maswala ya sheria. Na naona hapa hadhi inazidi kupanda. Sijui nimtambulishe kama mwalimu au DPP mtarajiwa.
Ni mwalimu bado. Sitaki semekane kwamba mimi najipigia darubini hapa ama tarumbeta ama nini.
Kwani hiki kiti cha DPP hakuna kujipigia debe?
Bado.
Si kama siasa ambazo
Wale tunaofukuzana nao watasema kwamba mimi nimepata platform ya kitaifa, lakini sitawacha kufunza. Nilisema nipate kiti cha DPP, nikose kile kiti, mimi bado nitakuwa mwalimu. Sasa ikiwa nitakipata, basi wanafunzi watakuwa na bahati ya kwamba ule ambaye ni DPP anawafunza sheria, sababu nafasi ya DPP pia inashughulikia mambo ya masuala ya kisheria.
Na umekuwa shortlisted kwa wale 15. Ai mwalimu. Kulikuwa na wangapi?
48.
48.
Naam.
Na sasa wewe uko miongoni mwa wale 15.
Niko namba 7 pale.
Namba 7.
Cheza ile wing namba 7 ile.
Tuesday next week utakuwa interview.
Nitamaliza interview saa 9, saa 12 niko hapa.
Uko hapa.
Hawa si tuendelea kazi bana.
Jua mwalimu, tunakuombea na tunakutakia kila la heri.
Asante na shukuru. Na wale wote wanaoniombea nashukuru, na iwapo nitaipata nitaifanya ile kazi kulingana na ile oath of office iliyowekwa pale.
Naam.
Sitafanya upendeleo, sitafanya chochote. Kuna kipengele cha 157 ambacho tulifunza Wakenya hapa nini nafasi ya ile kazi ya DPP.
Naam.
Kwa hivyo nitatekeleza wajibu kulingana, lakini tusikate kanzu kabla mtoto kazaliwa. Tarehe 1 ni mahojiano.
Tutasubiri na pongezi sana kwamba umekuwa shortlisted miongoni mwa wale bora 15. Si kitu cha kuchukulia kwa mzaha.
Na nakwambia ni hadhi kubwa kwa kipindi hiki, sababu tumezungumzia sheria, tumefunza watu sheria na tutazidi kufunza Wakenya sheria.
Kwa hivyo tunakutakia kila la heri. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wanafunzi wetu tunashukuru, na maombi yetu na yenu ni kwamba tuendelee kuongeza elimu kubwa ya sheria katika taifa la Kenya.
Naam. Na bila shaka ukipata nafasi hiyo tutasubiri kwa hamu, kwa sababu wengi wanataka wale ambao wanakiuka katiba au kukiuka sheria wachukuliwe hatua za kisheria. Tumeona sasa hivi kuna malumbano yanayoendelea au watu wameaga dunia na kadhalika. Tunatumai kwamba ukichukua hiyo nafasi utaweza kujukumika. Na leo basi tunajadili swala ambalo linaoana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Wakenya wamekuwa wakizungumza kuhusu ushuru, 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 tunakatwa ushuru, hatuoni matunda yake na kadhalika. Leo basi tunataka kuangazia ushuru kutoka wakati ambapo umetozwa ushuru kama mtozwa ushuru hadi pesa zile zikatumiwa na serikali, mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji, au sio mwalimu?
Kabisa.
Hapo nimepita mtihani.
Ushapata mtihani, ushapita 99 kwa 100.
Naam. Haki ya Mungu. Sasa tueleze ushuru, nani anastahili kutozwa ushuru? Hata kabla tuangazie afisi zinazosimamia ule ushuru, kutoka wakati ambapo mtoza ushuru ametolewa yale makato.
Ile ratiba ya serikali, kalenda ya serikali ni tofauti na kalenda ile tunayoijua. Serikali inaanza mwaka wake tarehe 1 Julai, inamaliza mwaka wake tarehe 31 mwezi wa Juni. Basi ikifika tarehe 1 ile ambayo ni tarehe 1 mwezi wa Julai, serikali inaanza mikakati ya kutengeneza kile kitu kinachoitwa budget. Makasio yanatengenezwa na zile ministry ambazo zinatumia zile fedha, asasi zote za serikali zinatengeneza zile estimates. Zile estimates hapo ndipo sasa wanasema tutakuwa tunataka kutengeneza barabara fulani, kuna zile madeni tunataka kulipa, kuna walimu tunataka kuandika. Yale yote yanaletwa kwenye budget estimate ambayo inachukuliwa bunge, na katika yale budget estimates wabunge pia wataonyeshwa zile fedha ambazo zinatakikana zitatoka wapi. Ndiposa ushuru unatokea pale, ndiposa ule ushuru unatozwa Wakenya kwa kitu kinachoitwa finance bill. Basi yule waziri wa fedha anasimama pale bungeni anasoma yale makadirio, wabunge wanajadili, wanapopitisha Kile wanachopitisha huitwa budget. Rais akiweka kidole ile bill ya finance bill ama ile budget, basi inakuwa ni sheria. Sasa watu watatoshwa ushuru, pesa za watu zinachukuliwa. Je, leo tunaangazia rais alipitisha ile finance bill, rais kazi yake ikaisha. Zile fedha ambazo zinachukuliwa zitatumiwa na nani? Ni ofisi ngapi zina macho? Sisi kama Wakenya tuliwapa nguvu za kuangalia zile ofisi. Ambayo tutaiangalia kubwa zaidi ni ofisi, kwa mfano ofisi ya Auditor General. Nani Auditor General na kazi zake ni zipi? Kuchunga zile fedha ambazo ziko pale. Kuna ule pia ofisi kubwa zaidi ambayo inaitwa Controller of Budget. Yule ambaye ndio controller anaweza kuangalia ile budget aka control ofisi ile. Ni ofisi nyingine tutaiangalia tatu. Na mwisho ile ofisi tutaangalia ni ofisi ya Salaries and Remuneration Commission. Hizi fedha wakati ambapo zitaenda kulipa wafanyikazi wa dola, wafanyikazi wa serikali, kuna nguvu tuliweka kwenye kitu kinachoitwa Salaries and Remuneration Commission. Kwa hivyo hizo ndizo nguvu tatu. Pesa zako ndio wewe nakuona tulikuwa na wewe jana Mombasa, ndio umenisalimia, lakini hizo ndizo ofisi ulizozitengeneza wewe kama Mkenya za kulinda nafsi zile, ile kazi ambayo tutaiangalia.
Naam, kwa sababu imekuwa ikikanganya sana. Kuna wengine wanauliza tofauti kati ya Control of Budget na Auditor General ni nani gani? Afisi ya Wizara ya Fedha inaingilia wapi? CSRC wanaingilia wapi? Kwa hivyo tuanze na kuangazia huyu Auditor General. Auditor General ni nani na ni nani anaweza kuchaguliwa katika nafasi hiyo?
Ule waziri wa fedha, Ministry of Finance, ndiye hutengeneza zile proposal anazileta bunge. Hawezi tengeneza jinsi ya kutoa watu pesa bila kuwa mtu wa kuangalia zile fedha zinatumiwa vipi.
Naam.
Kwa hivyo Auditor General ni ofisi ambayo inaitwa independent office. Katika ile independent office, ule Auditor General kuna vitu ambavyo vidogo nitaelezea Wakenya, ni kwamba hapati ushauri wowote kutoka mtu yeyote, awe rais, awe naibu wa rais, awe wakili Omari, awe ni rais wa vyombo vya habari kama Zubeda. Ule Auditor General hawezi ulizwa swali. Pili, yule Auditor General ana ile inaitwa security of tenure, ya kwamba ile ofisi ataichukua kwa miaka 8, hataweza kung'atuliwa ofisini mpaka ile miaka imekamilika. Kwa hivyo zile ofisi zimelindwa kikatiba. Majukumu yake ni yapi? Kila fedha ambayo imetoka kwa ushuru, zile fedha huwa zinasambazwa kwa kila asasi tofauti tofauti. Zile fedha walimu wanapewa zinaenda Teacher Service Commission. Inspector General Police anapewa zinaenda kwa IG. Barabara wanapewa wanaenda kulimia Wakenya barabara. Zinapeanwa kwa asasi zote za serikali. Kazi yake ni kwamba baada ya mwaka kumalizika wa serikali, kipindi kisichozidi miezi 6, lazima ule aweze kukagua nyaraka na matumizi yote katika taifa la Kenya mpaka zile fedha zilizokwenda kwenye State House. Ule auditor anaangalia, je, hizi fedha zilitumiwa kulingana na budget? Swali la kwanza. Pili, zile fedha zilitumika kulingana na ile value for money. Barabara ilisemekana wewe tengeneza barabara hapa, jamaa anachukua ile kinyesi cha ng'ombe anapaka udongo, kisha anasema ni barabara ya lami. Basi yule mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atakwenda na atathmini, je, vifaa vilivyotumiwa katika ule ujenzi wa barabara Ni vile vilivyowekwa pale, specification.
Kwa hivyo ni lazima akague miradi yote ambayo inatekelezwa.
Kila mradi wa Kenya uwe ni wa taifa ama wa kaunti.
Ama kaunti. Aha.
Kenya usikiza kule, ndio unaniambia kule Busia Auditor General hawezi kuja pale. Uongo. Kila mradi wa serikali, kila ununuzi wa serikali, kama ni ile pencil ama fountain pen ama biro pen ilinunuliwa, kama ni simu, ile simu ilinunuliwa kwa pesa ngapi na market prices ni ngapi, zile tenda zilizopeanwa. Je, mtu alisema kwamba yeye atanunua stationery moja ile full scope ananunua kwa shilingi milioni 1. Auditor General ndiye anaangalia. Kwa hivyo yeye ni mkaguzi wa hesabu za serikali.
Na kwa hivyo ili aweze kutekeleza hayo, kwa sababu umetueleza sio kitaifa peke yake bali hata kule katika kaunti, anaweza kufanya vipi? Ni kwamba ako na auditors walio chini yake au anasaidiana na nani?
Ofisi ile ina maelfu ya wafanyikazi wanaoitwa auditors. Ule mkubwa wao ndio anaitwa Auditor General, ofisi ya Auditor General. Kwa hivyo si mtu mmoja, usije ukafikiri ni jina la mtu, ni ofisi iliyo katika Kenya mzima. Ina branches kila mahali, kila county, kila sub county, kila capital city. Kwa hivyo ni ofisi iliyo kubwa zaidi na inafadhiliwa na Mkenya, na jukumu lake ni kutengeneza. Akishamaliza zile report, lazima zile report azipeane bunge. Bunge atasema Zubeda na Umari walipewa pesa ya kujenga barabara, hawakuli. Ule anaandika vitu zinaitwa audit query. Kisha unaitwa unaulizwa, wewe hebu tueleze hizi pesa ulipewa za kulipia watoto shule ilifanyika nini? Wewe ni mwalimu mkuu, hukufanya hivi. Kwa hivyo ile audit query zikiisha, majibu yakiisha, ile ripoti inaenda bunge. Bunge wataiangalia. Kuna kamati pale inaitwa Parliamentary Accounts Committee na zingine pale zitadadisi ile report. Ndiposa unaona pale mara nyingi watu wanaitwa kuja bungeni, wanaulizwa, wewe kuja tuambie nini, mbona hizi fedha Auditor General anasema zilipotea. Basi bunge ikimaliza ile report, bunge inapoketi inaketi kama mahakama. Katika ile auditors report, ile bunge inapoketi inasema huyu akamatwe, huyu akuwe surcharged, hawa hii kampuni irudishe hizi fedha kwa serikali. Bunge mara inaweza sema kampuni fulani isiwahi pewa zabuni katika taifa la Kenya. Ndio nasikia kuna zile blacklisted companies, yale ni kutoka ule Auditor General. Kwa hivyo ule ndio macho ya pesa zetu. Ile ofisi ni kiungo kikubwa katika utendakazi wa taifa la Kenya. Kumbuka zamani ile katiba ya zamani haikuwa na muda wa zile report kuletwa bungeni. Ulikuwa unapata serikali imefanya kazi kwa miaka 10, ripoti haijaienda bungeni. Sasa katika katiba ni miezi 6, lazima ile ripoti iwe pale. Kama haiko pale, wale ambao hawajatengeneza ile ripoti watachukuliwa hatua, ama auditor mwenyewe general ni sababu ya kumwondoa ofisini kwa sababu ya utepetefu wa kutofanya kazi yake. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya Auditor General.
Na hebu nikurudishe nyuma kidogo mwalimu, kabla tuangazie control of budget. Auditor General huwa anachaguliwa na nani, au ni mchakato wenyewe wa uteuzi wake huo unafanyika vipi, na ni mtu wa kiwango gani? Najua kuna afisi nyingine tumesema oh, lazima awe mtu anaweza kuwa jaji na kadhalika. Mtu ambaye anaweza kushikilia afisi ya Auditor General ni mtu wa aina gani?
Auditor General lazima awe ni mtu mwenye ukwasi na ujuzi katika mambo ya uchumi, zaidi ya miaka 15 na zaidi katika ile nyadhifa ya mambo ya uchumi, mambo ya tax, mambo ya sheria, mali ya pale. Ile nafasi inapotokea, kuna kitu kinachoitwa selection panel, kama hii iliyoteuliwa ya kwenda kutupiga msasa sisi. Ile selection panel rais anapoichagua kutoka pembe tofauti tofauti, nyanja tofauti tofauti, sectors, basi wanatuma maombi, wanaitwa interview.
Ile interview inafanywa na iwapo ile selection panel ikituma pale, lile jina linaenda bunge, lazima apigwe msasa, akubaliwe. Akishakubaliwa kisha aapishwe na rais, kisha ndipo aanze kazi. Kwa hivyo sio kazi rahisi ati mtu atatoka hivi na kusema kwamba ni kazi mimi naitaka. Lazima iwe wazi, vyombo vya habari akina KTN News iko pale ikitangaza wakati wanapohojia ule Auditor General.
Na naona tunapohitimisha hili, katika kipindi cha miezi 3 baada ya kuwasilisha zile ripoti bungeni, bunge lina jukumu ya kujadili na kuchukua hatua.
Naam.
Kwa hivyo kama mtu yeyote hajachukuliwa hatua kwa kutowajibikia fedha za umma, ni bunge lime.
Bunge. Na sababu hizo ndio maana bunge wamepewa pia katika standing orders, lazima wamalize hiyo mambo kulingana na taratibu za bunge. Kwa hivyo ripoti inapofika bunge, lazima bunge iketi na kupitisha hizo vitu.
Alafu nani ataamua kwamba mtu fulani, ni bunge litaamua kwamba mtu fulani achukuliwe hatua, ashtakiwe na kadhalika?
Bunge ikitosheka na ripoti ya Auditor General inaamuru sasa zile agency za kuchukua hatua, polisi, EACC, kama ni Administrative Public Service Commission, kata mshahara wa watu, hizi imprest walipewa hawakufanyia kazi, wakuwe surcharge wale ambao. Kwa hivyo bunge ndio sasa inapeana nguvu kwa asasi za serikali kuchukua ile ripoti.
Naam.
Na wakati ambapo bunge linajadili haya mambo, wale ma DCI, wale ambao ni asasi za serikali, asset recovery ziko pale kuona kwamba bunge limepitisha nguvu gani, zimepeana mwelekeo upi.
Mtazamaji ama mwanafunzi mwenzangu, tuko pamoja. Sitaki nikupoteze, au kuna wale hawajalipa tutawafurusha darasani.
Lakini wewe hujalipa karo wewe.
Endapo una swali lolote, lakini mradi tu liwe ni swali la kisheria, tuelekezee. Nambari ni 22155 bila malipo yoyote. 22155, mtandaoni @ZubeidaKananu, @DanstanUmari_, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Elewa Sheria. Tutakuwa tukisoma maswali yako ambayo utatuelekezea, mradi yawe ni ya kisheria.
Kisheria.
Na natumai sasa umeelewa afisi ya Auditor General inafanya vipi kazi. Endapo kuna swali lolote tuelekezee, tutalijibu. Controller of Budget ni nani?
Unajua wakati tukicheza mpira ile football, kuna jamaa alikuwa katikati pale namba 6. Ana control hapa, ana control pale, ana control pale, ana control pale. Huyu pia anaitwa controller wa budget. Ule controller wa budget pia uteuzi wake ni kama wa Auditor General. Nguvu zake pia ni kama za Auditor General. Huwezi mueleza kitu ule control of budget hachukui direction kutoka mtu yeyote. Pia ana security of tenure. Kwa hivyo hawa wote tutakaoangalia wana security of tenure. Control of budget, kitu muhimu alichopewa nafasi ni kwamba hakuna pesa ya serikali inapowekwa katika consolidated account. Kila Mkenya, wewe una account yako Equity, una mwingine Safari kwa M-Pesa, una ingine Absa, una nini. Pesa za serikali huwekwa kwenye account inaitwa Consolidated Fund Account.
Na iko wapi?
Iko kwenye Central Bank na Treasury.
Central Bank.
Pesa zote ushuru unaenda pale. Basi budget inapitishwa, inasemekana kwamba shule fulani itapewa shilingi milioni 3. Ile budget inasema kwamba tunaenda kujenga bwawa la maji mahali fulani. Basi taratibu zile zote zikiisha, wale ambao ni watumizi wa zile fedha hawezi pewa zile fedha bila signature ya control of budget. Hakuna pesa ya serikali itatoka bila signature ya control of budget. Unakumbuka siasa zikichacha wakati kura zinakaribia na zimeisha, ilisemekana kwamba fedha ziliondolewa kwa sekundi 3, sekunde 2, mabilioni yakapotea. Ule control of budget, kalamu yake, kidole chake ndicho kinachotoa fedha za serikali kutoka kwa akaunti ya serikali na kuja kwa yule ambaye anatumia.
Kwa hivyo Controller of Budget ndiye anajua ni pesa ngapi zinaingia.
Pesa zote zikiingia kama ushuru, anajua budget imetengenezwa.
Anajua.
Sababu kwa nini control of budget hakuwe pale? Serikali haina fedha ambazo imechukua ikaweka kwenye Central Bank. Pesa za serikali zinaingia kila siku, kila saa.
Vile tax inaendelea na zinatoka kila saa. Kwa hivyo unaweza enda Central Bank ukapata kwamba pesa ya serikali iko pale ni shilingi 3. Baada ya dakika 10 imefika milioni 500. Zote tena zimeenda kulipa ule mchina anajenga barabara. Dakika 10 zingine ushuru umetoka kwenye KTN News umeingia pale. Kwa hivyo pesa za serikali huwa hivyo.
Sasa huwa
Na vile zinavyopeanwa zinapeanwa kulingana na vile zinakuja. Priority basis. Iwapo kuna janga kama la COVID, ule control of budget atasema nitazuia kuachilia pesa za ile ambayo ni ujenzi wa barabara, nitoe kwanza hizi fedha watu wanunuliwe nini? Sanitizer. Ndio maana anaitwa controller of budget. Anaangalia ni what is the priority to spend. Ndio maana anaitwa controller of budget. Na pesa zote za serikali, ili controller of budget akubali kuweka kidole, ile budget ya bunge atakuwa nayo. Anaangalia, oh, hii ilipitishwa Basi rais aliweka kidole, yes. Kwa hivyo wewe una pesa, lakini tukiangalia kidogo, tutaongea baada ya watu wawili, ule anaitwa governor wa Central Bank, wana coordinate. Governor anamwambia, oh, nina hizi fulani. Pia waziri wa fedha, treasury, ni pesa ngapi ziko pale. Kwa hivyo jukumu kubwa la control of budget ni kuhakikisha kwamba fedha za umma hazitumiwi bila yeye kuweka. Pili, zile fedha zinatoka nje in grants, in loans, zote zinaingia, lazima ajue ni pesa ngapi zinaingia, ana control ili taifa lisikwame, kwa sababu yeye hiyo ndio kazi yake, controller of budget. Counties hawezi pata pesa kabla control of budget hajaweka kidole. Kwa hivyo control of budget is the whole country, serikali kuu na serikali za county.
Kwa hivyo ni afisi ambayo ni kama ya Auditor General ama yake ni ya mtu mmoja?
Ni kama ofisi ya Auditor General. Ule anayeitwa, unajua, wacha nikwambie wewe, jamaa moja ambaye anaitwa government printer. Tumebishana, tunasema government printer ni machine. Wewe unajua government printer ni ofisi. Lakini watu walikuwa wanafikiri government printer ni printer machine, ni ofisi na watu wengi, ni ofisi kubwa, lakini inaitwa government printer.
Mimi najua ni machine tunapeleka.
Kwa hivyo control of budget si mtu mmoja, Auditor General si mtu mmoja, ni ofisi kubwa yenye iko mashinani, iko katika taifa zima.
Sasa mwalimu, kwa sababu umemtaja, watu wengi tunadhania government printer ni kama hii mitambo yetu ya gazeti iko hapa chini. Yeye kazi yake ni gani? Kwa sababu umemtaja tu tuulize.
Nitajie tu kidogo, hakuwa kwenye kipindi sababu wanafunzi wakiitisha mwalimu akatae, basi huenda wakabeba mabango na kunifukuza.
Hakuwa kwenye kipindi.
Government printer kazi yake ni moja. Serikali ya Kenya ama serikali yoyote ulimwenguni hueleza watu mambo yake kwa ile inaitwa Kenya Gazette. Hivi kwamba yule DPP atakapochaguliwa, rais ataweka jina lake kule kwenye Kenya Gazette. Ule ndiye ana process ile process na kumaliza. Pili, wewe iwapo mtu wako amekufa, mzazi wako amekufa, na unataka kufanya ile kushtaki kesi succession, lazima ile iende pale, inaitwa, inawekwa kwenye gazeti la taifa. Tatu, leo hii unaona watu sijui sasa kama unataka kuuliza kura, unaona watu wanajiita Wamatangi, wanajiita Sonko, wanajiita nini, wanabadilisha majina. Lile jina lazima liwekwe kule kwenye Kenya Gazeti ya kusema kwamba Omari sasa haitwi tena Omari tena, anaitwa sijui Magurudumu. Lile jina lazima. Kwa hivyo ni njia moja serikali, kila mambo ya serikali ichapishwe.
Naam. Ichapishwe.
Kumbuka zile kura tulizopiga, lazima zile kura uchapishwe pale kama wewe ndio mshindi. Rais William Ruto alichapishwa pale, basi ndio ikasemekana kwamba sasa huyu anaweza apishwa. Kwa hivyo ile ndio nafasi inayoitwa government printer.
Naam.
Pili, zile document na reports zote za commissions kama ile Muchelule Commission nini zote Yeye ndio zichapisha na kuziweka.
Nadhani naam.
Kwa hivyo ripoti zote za serikali zinatengenezwa na zinanunuliwa katika government printer. Kwa hivyo government printer sio machine, ni ofisi kubwa ya serikali.
Na bila shaka siku moja tutajadili swala hili kwa kina hata zaidi, kwa sababu najua hata mimi mwenyewe jina langu lilichapishwa kwenye Kenya Gazette.
Lazima.
Lazima lichapishwe. Tutakuwa tukiangazia hilo baadaye. Tumeangazia afisi ya Auditor General, Controller of Budget, tumeangazia kuanzia afisi ya waziri. Mamlaka yake yanaishia wapi? Auditor General, Controller of Budget. Sio? Natumai tuko pamoja. Ukiwa na swali tuulize, tutakuwa tukilijibu. Kisha kwa sababu umetaja Central Bank. Kwa hivyo jukumu la governor wa Central Bank ni gani?
Aha.
Yeye anaingilia wapi kwa haya yote?
Gavana wa Central Bank pia anateuliwa vile hawa wengine wanateuliwa, na ile security of tenure. Huwezi muondoa, huwezi mwambia chochote ule.
Naam.
Wanasema kwamba wale independent officers hawana masikio, wana macho peke yao. Kwa hivyo wewe unaongea, unamwambia uwe ni rais uwe nani, hakusikii. Gavana wa Central Bank yeye ndiye anayepeana pesa ile uko nayo, zile coins, zile manoti, yeye ndiye anazitoa na anaziokota zile zimezeeka. Gavana wa Central Bank yeye ndio anaangalia sera za pesa, fiscal discipline ya pesa. Ule gavana wa Central Bank yeye ndiyo polisi wa benki zote za Kenya. Benki zinafanya vipi? Interest inachachiwa vipi? Wewe unadanganya watu kivipi? Je, watu wanaweza weka fedha kwa benki fulani ambayo inakufa? Kwa hivyo yeye ndiye anachunga maslahi ya Wakenya ili benki zikufe. Gavana wa Central Bank yeye ndiye ana pesa, yeye ndio custodian ya ile pesa zinaitwa foreign exchange, dollar, sterling, pound, zote yeye ndiye anajua pale. Basi hata yeye anaangazia tutakuwa na hizi dola za kununua mafuta mwaka huu? Hapana, anarudisha. Kwa hivyo yeye pia anaangalia pale. Tena ule governor wa Central Bank wao ndio waamua interest rates. Kuna wengine kamati inaitwa economic policy, wanakaa pale na wana advise rais mambo ya fedha katika taifa la Kenya. Kwa hivyo yeye ndiye ana pesa, control of budget, akiapprove governor ana release zile pesa. Kwa hivyo ni nafasi iliyo kubwa zaidi na inayolindwa kwa njia zote, na ukumbuke kwamba dhahabu yoyote ya serikali huwa inawekwa pale, lakini usibebe rungu tunakimbia pale kuvunja usiku, utapigwa risasi wewe. Kwa hivyo ile ndio nafasi ya governor wa Central Bank, ni very critical person katika uchumi wa taifa.
Mwanafunzi unafuatilia, umejua jukumu la waziri katika ukusanyaji ushuru, Auditor General katika matumizi ya fedha zako, na kusimamia na kuona kwamba kuna uwajibikaji, control of budget katika kuidhinisha matumizi ya fedha zako. Governor wa Central Bank umejua jukumu lake ni gani. Vile vile tumeelezwa government printer. Kwa hivyo usidhanie ni mtambo kama huu wa Standard wa kuchapisha magazeti ni afisi zima. Kwa hivyo tuingie madukani. Naona maswali ni mengi sana. Naona mmekuwa mkifuatilia. Nyinyi ni wanafunzi wazuri. Tuingie madukani, tutakuwa tukirudi na maswali yenu na kusihi usiende mbali.